Yes, karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube ya kupendwa kabisa. Karibu katika YouTube ya Mangala Update 24 kwa taarifa mbalimbali. Sisi kazi yetu ni kukupasha wewe update mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani na nje ya nchi. Basi sisi tutakuwekea taarifa hizo. Tuna mengi ya kukuambia, tuna mengi ya kukujuza hususan katika vitu ambavyo vinaendelea. Basi hapo jana tuliona moja ya sherehe kubwa kabisa ya dada yetu Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki.
Sherehe hiyo ya ndoa iliyofanyika jana, moja ya sherehe kubwa kwelikweli ambayo imefanyika ya wawili hao wapendanao. Basi hapa namzungumzia mwanadada mwanamitindo Hamisa Mobetto ambaye amechukuliwa jumla na mchezaji wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki. Mimi niseme tu hii ni moja ya ndoa ambayo imekwenda kutengeneza historia kubwa kwelikweli. Celebrity wengi tukiwaona Wema Sepetu, bila kumsahau Official Nandy. Tumeona wakiwa wamekwenda kuhudhuria sherehe hiyo kubwa kabisa ambaye imefana kweli kweli. Wachezaji wa Yanga nao wakionekana hawako nyuma, wakiongozwa na Ali Kamwe, msemaji wa idara ya habari, pamoja na wengi kibao ambao tumewaona kumsindikiza rafiki yao, bosi wao, mchezaji mwenzao Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki sasa rasmi amekabidhiwa jiko hilo, na hapo jana ilifanyika sherehe ya kumpongeza kwa kile ambacho kimefanyika, jambo kubwa kwelikweli na la kihistoria. Kwa miaka mingi jambo kama hili huwa halijatokea katika huu ukanda wetu wa Tanzania, kwa maana mchezaji kutoka timu moja na kuoa mdada kwa sherehe kubwa kama hii. Niseme tu sekta ya mpira inazidi kukua, tena inakuwa kwa kasi kweli kweli. Kwa hili ambalo limetokea, kuna jambo la kujifunza, kuna kikubwa cha kujifunza na kukiangalia. Mpira sio uhasama, mpira sio uadui. Tumeona mpira umeleta urafiki na dada yetu Hamisa Mobetto ameolewa. Jambo ambalo la kushangaza mpaka hii leo Diamond Platnumz yeye hajatoa kauli yoyote. Nikwambie tu Hamisa Mobetto amezaa na Diamond Platnumz mtoto, kwa maana ni mtu na mzazi mwenzie, lakini mpaka hivi sasa Diamond Platnumz hajachangia wala kuzungumza chochote juu ya ndoa hiyo ya Hamisa Mobetto ambaye amechukuliwa na mchezaji mpira mkubwa kwelikweli nchini Tanzania na mipaka ya nje ya Tanzania. Stephane Aziz Ki anatokea Burkina Faso, rais wao ni Traore, moja ya taifa kubwa kwelikweli na linakuja kwa kasi, basi ni Burkina Faso. So tunaona uwiano hapo, tumekwenda kuchanganya na kupata kizazi cha mguu wa dhahabu wa Stephane Aziz Ki. Tutegemee makubwa